Mahakama Kuu nchini imeizuia tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC dhidi ya kuwachukulia hatua walimu waliodinda kwenda kuendelea kufunza maeneo ya kaskazini mashariki kwa hofu za usalama. TSC pia ikizuiliwa kuwashurutisha walimu hao kurejea kazini kinyume na matakwa yao. Seth Olale sasa anaarifu kuhusu afueni hii ya walimu waliolalamikia hofu yao ya usalama.
Katika uamuzi wake, Jaji Bernard Odongo alitaja hoja iliyowasilishwa na walimu wanaosomesha katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa kuwa la dharura na kwamba tume ya kuajiri walimu TSC imepigwa marufuku na mahakama kutoshinikiza walimu kusomesha wanafunzi katika eneo hilo kwa sababu za kiusalama. TSC na Wizara ya Elimu zimezuiwa kuwachukulia hatua walimu hao.
Power. Power. No retreat. No surrender.
Mahakama imeamuru kwamba pande husika kwenye kesi hiyo kufika mahakamani tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2024. Walimu hao chini ya muungano wao wa Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas Welfare Association walisusia kurejea katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa mwezi Agosti, wakihofia usalama wao kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab. TSC mwezi Septemba iliamuru walimu hao kurejea katika shule wanazofunza, la sivyo iwachukulie hatua. Walimu hao kisha wakaelekea mahakamani na kuishtaki TSC kwa kile walichodai ni kuingiliwa kwa uhuru wao wa kupata usalama.
Haiwezekani. We did an oath kufanya kazi Kenya mzima, lakini uweze fanya kazi mahali kifo inakungoja. Hivyo ndio imefanyika Mandera. Hao watu wanatuachiri vizuri, lakini hawatupei space ya kazi. Na kama umekufa umeenda kaburi, huwezi rudi kufanya ka.
We have had one or two, two to three teachers killed, injured every year. And this, of course, has had devastating implications on our education standards and the stability of the teaching professionals in that area.
Kulingana na TSC, kuna takriban walimu 3,227 wanaofanya kazi kaskazini mashariki mwa Kenya katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.